Tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2022, na majira na nyakati kama hizi tunakutana mahali hapa panaitwa Habari Clouds, ambapo kuna vitu vizuri ambavyo utavipata kuona nini kinaendelea hapa nchini kwa habari za biashara, kwa habari za michezo, lakini pia leo kuna usiku kama mchana. Mimi ni Harris Kapiga, nimepewa dhamana kubwa ya kuweza kukiwakilisha kilichopikwa na chumba cha habari kutoka CMG. Karibu sana, tuwe sote. Tochi leo inaanzia Kinshasa, DRC. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwamba serikali ya Tanzania itaendelea kushirikiana na mataifa mengine ili tuweze kuhakikisha kwamba amani, ushirikiano, ustawi wa kijamii na kiuchumi unaendelea kushamiri katika nchi zote za bara la Afrika. Nura Mohamed anakuja na taarifa zaidi.
Tangu enzi za uongozi wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere, serikali ya Tanzania imeshiriki kikamilifu katika harakati za ukombozi barani Afrika, ikiwemo kutoa hifadhi kwa wakimbizi pamoja na kushiriki katika kazi ya kulinda amani. Akizungumza katika mkutano wa 10 wa wakuu wa nchi na serikali kuhusu mpango wa amani, usalama na ushirikiano na DRC pamoja na nchi za ukanda wa maziwa makuu uliofanyika jijini Kinshasa, amesema katika kuhakikisha inashiriki kwenye ukuzaji na ustawi wa kiuchumi barani Afrika, Tanzania inatekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Uvinza, Tanzania, Gitega, Burundi hadi Kindu, DRC.
Tanzania tunakwenda kuanza mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa utakaokuwa unatoka Uvinza unaingia Gitega nchini Burundi na utakwenda ndani ya Kongo, ambako pia reli hii ikishakamilika itawezesha sana nchi hizi kuongezeka kwa uchumi wake na kuwafanya wananchi wafikirie zaidi swala la uchumi kuliko kuingia kwenye migongano isiyokuwa muhimu.
Mbali na hayo, Majaliwa katika mkutano huo aliyomwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan amependekeza kuwa katika mikutano mingine ya nchi wanachama wa makubaliano ya amani, usalama na ushirikiano na DRC na ukanda wa maziwa makuu, lugha ya Kiswahili iongezwe kama mojawapo ya lugha rasmi ya mikutano hiyo.
Mimi nimetoa wito kwamba ni wakati mzuri sasa kwa vikao hivi kuandaa lugha ya Kiswahili kuwa ni moja kati ya lugha ambazo zitatumika. Kama leo nimeona nilipozungumza Kiswahili, nimeona pia watu wote wamepata mawasiliano hayo. Kwa mfumo ule uimarishwe na uende kwenye vikao vyote.
Mkutano huo umeongozwa na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa DRC baada ya kukabidhiwa uwenyekiti na mwenyekiti wa sasa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda.
Baada ya tochi kutoka Kinshasa, DRC, sasa inamulika jijini Dar es Salaam ili kuweza kuboresha chuo cha maji kiweze kuwa miongoni mwa vyuo bora hapa nchini. Serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu mbalimbali ikiwemo mabweni matano ya kulala wanafunzi wa chuo hicho cha maji pamoja na kuidhinisha kituo cha utafiti cha Ngurudoto kilichopo mkoani Arusha kiwe chini sasa ya chuo hicho. Taarifa zaidi na Ahmed Mwalimu.
Hatutaki kuona kijana anakaa maskani na cheti, hapana.
Hii ni kauli ya Waziri Jumaa Aweso wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na viongozi pamoja na wanachuo wa chuo cha maji, ambapo amesema ni wakati sasa umefika wa wataalam kutoka chuoni hapo kupata nafasi za ajira katika miradi ya maji inayoendelea nchini pamoja na maboresho chuoni hapo.
Hatuwezi kuisaidia sekta ya maji bila kuzalisha wataalamu wa sekta ya maji. Kwa hiyo vision ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaanza juu ya uwezeshaji na uzalishaji wataalamu katika chuo chetu cha maji.
Mkuu wa chuo hicho Dr. Adam Karia akatoa ombi kwa waziri kuidhinisha kituo cha utafiti cha Ngurudoto kilichopo mkoani Arusha kiwe chini ya chuo hicho ili kitumike katika tafiti zao.
Tunatamani pia utafiti wetu uendelee na uguse wengi.
Na tuwe senta ya majibu mengi. Tunaomba sana kituo cha utafiti cha wizara ambacho kiko Ngurudoto kiweze kuwa chini ya chuo cha maji.
Kile chuo chetu cha utafiti ambacho kipo chini na wizara cha Ngurudoto, na wao wapo kwa hususi kwa ajili ya utafiti, walikuwa wanakiomba ili waende kufanya kazi. Kwa hiyo Bwana Katibu Mkuu, mimi nimekupigia, naomba hichi chuo kiwe chini sasa ya chuo cha maji, lakini tutawapima kwa majukumu ambayo wanaoyafanya. Wakishindwa tutawanyang'anya.
Katibu Mkuu Serikali ya wanafunzi wa chuo hicho, Asha Athuman, akazungumza maboresho mabweni chuoni hapo.
Hivyo kwa upande wetu wasichana tunashukuru sana, maana tumekuwa na changamoto mno kwa mazingira mabovu ya hostel, lakini pia pamoja na miundombinu ya maji taka kuwa yenye kuziba mara kwa mara na kuweza kutoa taka. Tunashukuru mno kwa Mheshimiwa Waziri kuliona hili na kuweza kulifanyia kazi. Zamani ilikuwa ni changamoto swala la ajira, lakini hivi sasa mdogo mdogo linaanza kuinuka, japokuwa ni bado.
Hivi sasa jumla ya wataalamu 439 kutoka chuo cha maji wamepata nafasi ya mafunzo kwa vitendo.
Asante sana. Baada ya kutoka jijini Dar es Salaam, chuo sasa tochi sasa inaelekea Mtwara. Mwanafunzi Taufik Salomu Hamisi mwenye umri wa miaka 15 anayesoma kidato cha kwanza katika sekondari ya Msimbati, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, yeye ameomba radhi wa Tanzania na uongozi wa shule kwa kitendo chake cha kuandika barua ya kuacha shule. Juma Mohamed kutoka Mtwara anakuja na taarifa kamili.
Ndio hii hapa shule ya sekondari ya Msimbati ile ambayo anasoma Taufiki Salum, yule mwanafunzi ambayo amekuwa maarufu kwa muda wa siku mbili hivi mitandaoni, lakini kwenye vyombo mbalimbali vya habari baada ya kusambaa kwa barua ambayo ameiandika yeye kwenda kwa uongozi wa shule akieleza kusudio lake la kuacha shule. Mwanafunzi huyu anasoma kidato cha kwanza katika sekondari hii ya Msimbati. Nimefika hapa kufuatilia kwa undani juu ya taarifa hizi, lakini kuzungumza naye mwenyewe Taufiki Salum, kumsikia kwa nini alifanya uamuzi huo wa kuandika barua ya kuacha shule, nini ambacho kilimsukuma, lakini juu ya maamuzi yake sasa hivi ana msimamo gani Taufiki Salum?
La kwanza, naomba wakubwa wa Tanzania wote wanisamehe kosa nililolifanya. Na la pili ni changamoto tu ndogo ndogo ambazo zilinikwaza ikanifanya niandike barua ya kuacha shule. Na la tatu, naomba wanakamati wote wa shule na walimu pia wanisamehe na wazazi wangu. Na chengine, niliteleza tu mimi kama binadamu, na nimepata pa kuegemea, na mimi nitajitahidi kuinuka. Nitaongeza jitihada kadri ya uwezo wangu.
Haya, umeomba radhi, umeelezea mpango wako wa kutaka kuendelea na masomo. Haya, niambie sasa ile fikra ile ya kuandika barua ya kuacha shule ilikuwaje?
Ni changamoto tu ndogo ndogo kama vifaa vya shule na chakula nyumbani vilikuwa adimu sana. Ndio sababu zilizonifanya niandike barua ya kuacha shule.
Mbali na Taufiki, nimepata kuzungumza na wazazi wake wote wawili.
Ananiambia mimi shule sitaki. Kwa sababu gani? Niambie tatizo liko wapi? Hutaki shule? Anipatie. Niambie, anipatie. Au mwambie mama yako basi, afu yeye ataniambia mimi. Asema hakuna, nyinyi hamuna matatizo, mimi mwenyewe tu nimeamua kulifanya hilo.
Kweli ni hali duni, kama vile si anaenda saa 6 saa 8 anaenda nakuta hamna kitu, nakuta andazi moja andazi moja anakula mtoto akashiba, hamna chai, ndio hamna chai, kula hivyo hivyo, ende anakula naenda basi.
Uongozi wa shule kupitia kwa mkuu wa shule na wenyewe umeweza kuzungumzia jambo hili, wao wana msimamo gani, lakini maendeleo ya Taufiki kitaaluma yapoje?
Changamoto ambazo alizitaja ndogo ndogo ambazo yeye zilimfanya kama asije shule, ikiwa pamoja na viatu, begi. Yaani inaonekana kuna vifaa alivyokuwa anavitumia shule ya msingi ndivyo hivyo hivyo alivyokuja kuanza navyo sekondari. Kwa hiyo ile hali kama ile ilikuwa anaona hakutendewa haki katika ngazi ya familia, kwa nini atumie bado vifaa vya shule ya msingi. Kwa hiyo sisi kama shule Tunatoa begi moja, lakini kuna wadau wengine ambao wamekubali kutoa madaftari, dictionary, viatu ili mtoto aweze kurudi shule, na tunashukuru, na mimi ni furaha yangu mpaka sasa hivi mtoto amekubali kurudi shule na amesema ataendelea kusoma mpaka siku ya mwisho.
Kuna baadhi ya wanafunzi wanashiriki shughuli za uvuvi, lakini kuna wanafunzi ambao wanashiriki shughuli za uvuvi lakini pia shuleni wanapiga kama kawaida. Kuna ambao wanashiriki shughuli za uvuvi siku tu zile za wikendi.
Kutokea hapa katika sekondari ya Msimbati iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, sekondari ambayo anasoma Taufiki Salum. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds.
Asante sana, asante sana, asante. Asante. Mimi imenigusa sana, imenigusa kwa maana ya kwamba kuna watoto wangapi ambao wanaacha shule kwa sababu ya matatizo waliokuwa nayo na hawawezi wakawa na ujasiri wa kuweza kucomfort na kuambia jamii au kuweza kuambia wazazi wao. Hilo ni jambo ambalo limenigusa sana. Lakini jambo la pili, huyu mtoto nafikiri wa kumfuatilia sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ujasiri wa kusema kwamba na nidhamu alikuwa nayo kwamba mimi siwezi kuacha shule, hapana, ngoja niandike barua na niache kitu very official, nikamwambia mkuu wa shule kwamba bwana, mimi siwezi kuendelea kwa sababu ya moja mbili tatu. Ule ujasiri ule ukijengwa, tuna bonge la kiongozi kesho. Anyway, hii ni Habari Clouds na mzee mwenye dhamana ya usiku kama mchana anaitwa Ntibashima Edward. Yeye bana, kwa kibali ambacho amepewa cha usiku kama mchana, akaona hapana, haiwezekani. Katika vijana wa Kitanzania huwa kila mmoja anakuwa ana eneo lake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata tonge ili aweze kuendelea vizuri. Sasa katika usiku kama mchana, nini hasa ambacho kinajiri kwa vijana hao kuweza kujipatia tonge? Huyu mzee amepata hiyo dhamana na amedhihirisha hili hapa kama ifuatavyo.
Leo niko zangu makuburi hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kilichonileta huku, kuna kikundi hiki ambacho kinafahamika kama Kukae Moto Culture Center. Hawaungwana wao nyakati za usiku ndizo nyakati mwafaka kwao kujifunza kukaa sawa kwenye eneo hili la mazoezi. Tutawasikia wao watajujuza kwa nini walichagua nyakati za usiku kufanya mambo haya. Ni hapa hapa kunako usiku kama mchana. Bwana, huyu ndo wenyewe wanamuita CEO au kiongozi wa kikundi hiki cha Kukae Moto Culture Center. Au sio bwana? Boss kubwa, mambo vipi?
Poa poa mzee.
Kwema?
Kwema kwema.
Bwana, Kukae, kwa nini Kukae?
Kukae ni neno la nyumbani. Kukae ni sehemu ambayo yani ni sehemu karibu nyumbani. Yaani kama wewe karibu nyumbani.
Okay.
Yes. Yeah.
Sawa sawa. Kukae Moto Culture Center inajihusisha na nini hasa?
Inajihusisha na kuna vipengele vingi, kuna basketball, kuna break dance, kuna reggae.
Yeah, mimi nataka kujua hawa jamaa zako hawa kibao nyuma huku uliwapataje hawa? Yaani mliwapataje nyinyi kama kikundi cha Kukae?
Sisi tulikuwa mtaani. Tukaona kama bora tukusanyike tukae sehemu ambayo inaweza ikatufanya sisi tupate mafanikio kwa haraka, kwa sababu kama kundi hivi.
Twende basi kwenye nyakati zetu hizi. Nimefika nyakati za usiku eneo hili nimewakuta mnapasha, mnafanya mazoezi. Kwa nini pengine mlichagua nyakati za usiku?
Tumechagua kwa sababu nafasi ya usiku, kutokana na usiku, unajua usiku mtulivu, usiku umetulia. Hata kama ukijifunza kitu lazima unajifunza kwa utulivu. Tunaomba serikali kwa jumla watusaidie au watuvushe kutengeneza timu ya taifa kwenda katika mashindano ya Olympic 2024, kwa sababu Tanzania bado breakdance ipo chini tofauti na sanaa nyingine.
Bwana, kuna swaiba wangu ambaye kweli nikimwangalia nywele zake burudani. Bwana kama kunyoa huku alafu huku kisogoni ndo. Mambo vipi?
Iko poa sana.
Kwema?
Kwema sana.
Unaona ndo nani?
Naitwa B-Boy Tompo. Ah. Yeah.
Hatari sana.
All right. Na
Na wewe kwa nini usiku?
usiku kwa sababu kama na nukuu kiongozi wangu alivyosema au mwenyeji sina ninavyoona au hata mwenyeji sina unavyoona mazingira, usiku ni muda ambao ulotulia, ukifanya kitu unaweza kukipata kwa muda huo huo ukiwa serious.
Bwana, ndo mambo ya Kukae Moto Culture Center hapa Makuburi jijini Dar es Salaam. Bwana Maswaibu, umesikia mengi wameongea, mengi wamezungumza, lakini pia bila shaka umeniona na mimi kipaji hiki nahisi kama nacho hivi. Anyway, nitawauliza vizuri maana wao ndio wataalamu. Yes, bwana, sina cha kuongeza. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Niite Ntibashima Edward bwana, na mimi naendelea kupasha hapa. Hapa leo ni hakuna kulala. Till next time. Ciao.
Tibashima, una kipaji, mimi nimekiona hicho kipaji, kwa hiyo best tukiendeleze, na ukipata nafasi wakati usiku ukacheze inakuwa vizuri zaidi. Hii ni Habari Clouds na rafiki yako Mwewe pia kuna jambo ambalo ameliona muda kama huu. Nini ambacho amekiona? Karibu jicho la Mwewe.
Wahusika mnaosimamia miundombinu ya barabara ndani ya jiji la Dodoma, tambueni hili linaloendelea hapa linawavua nguo, na kwa kuwa ni la aibu, basi ni vyema mkachutama na kuchukua hatua. Anachokijua mwewe, barabara hii inayotokea lango kuu la kuingilia uwanja wa Jamhuri kupita karibu kabisa na ofisi za TAKUKURU makao makuu kuelekea airport haina hata miaka miwili tangu ijengwe, lakini hiki cha eneo hili la barabara kuwekwa mfuniko ili kufunika mfereji huu wa kupitisha maji ni utendaji wa hovyo wa mkandarasi aliyejenga mradi huu. Yaani wanachokipitia madereva wanaotumia barabara ya mchepuko ni mateso yasiyo na sababu, hadi mwewe anajiuliza, hivi wahusika mlifikiria nini hadi mfereji huu uwekwe mifuniko ambayo sasa imeshavunjika? Ina maana mkufanya tafiti kabla ya ujenzi ambazo zingeonyesha uzito sahihi wa magari yatakayokuwa yanapita hapa. Kama mmeamua kujenga kitu bora, nini kiliwashinda hapa? Ona kinachotokea hapa ni vurugu kama sio ubabaishaji katika eneo hili ambalo linawaondolea sifa wahusika. Kwa kuwa muda mnao, anachowaomba mwewe muende kudhibiti eneo hili ili kuepusha ajali za kila siku. Msipofanya hivyo, mwewe atarudi hapa tena ili kuwaonesha kutoka eneo la uwanja wa Jamhuri karibu kabisa na ofisi za TAKUKURU. Mwewe amewaonesha tu, alafu huyo anaruka zake.
Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, alafu nitakaporejea basi tuwe sote katika Uchumi Zone. Asante.